Ndugu zangu, unaambiwa chunga sana kinywa chako. Kinywa kinaweza kikakusababisha ukawa na tafsiri nyingine kabisa kwenye jamii ambayo haina maana. Kitu ambacho unatakiwa ulinde sana ni mdomo wako. Chukua 80% ya kusikiliza na 20% tu kwa ajili ya kuongea. Hiyo itakusaidia sana wewe kuja kuwa mwanajamii bora sana katika mambo unayoyafanya. Siku ya kina baba ambayo maadhimisho hayo yalifanyika katika kata ya Lugarawa, miongoni mwa watoa mada alikuwepo Father George Moyo, ambaye Father George Moyo aliibuka kidedea sana katika kutoa mada ambayo kiukweli ukijaribu kuisikiliza itakusaidia, itakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa naenda kukuwekea aliongea nini na iliwasaidiaje jamii. Karibu ukaangalie, lakini pia sikiliza mpaka mwisho, itakusaidia kwa asilimia nyingi sana. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asante. Waheshimiwa wote wa meza kuu, naomba nizingatie itifaki hiyo. Ya mimi mada yangu sijui, lakini nafikiri inabidi kusema kitu. Sasa baba na nini mada yangu? Senga.
Baba na familia, nafasi ya baba katika familia.
Nafasi ya baba katika familia.
Naam.
Yeah, okay, good. Thank you. Sawa. Kusoma siwezi kubarikiwa. So, awali ya yote niwapongeze wa baba wenzangu kwa tukio hili. Ni muhimu, tumelifanya kwa mara ya kwanza, lakini naona lina dalili njema. Nafikiri mwakani haitakuwa hivi, tutapanda juu zaidi. Na ningependekeza pia mada za namna hii zisifanyike mida hii, tuwahi kidogo, pombe zisiwepo, tupige shule ya nguvu. Yeah. Na nimeona hapa, nilikuwa nasikiliza tunaotoa hotuba, tunaoongea na nini, nimegundua kuna tatizo kubwa sana. Kuna tatizo kubwa, na tusipolikalia vizuri vitu vingi vinaharibika. Na nimegundua sisi kumbe tuna mchango. Vitu vingi haviendi, akina baba tuna mchango. Tuna mchango mkubwa sana. Nimeona namna yetu ya kuelekeza mambo, sijui mwanamke mnamchukuliaje? How do you consider a woman? Kwa sababu vile unavyomuongelea mwanamke pale, kumbuka unamuongelea mama yako ambaye ulitoka kwenye usiri wake na ulitumia maziwa yake. Huyo mke wako, kuna nini kinapungua kwa mama yako? Yeah, yani nimeona kwamba namna yenu ya kufikiri haiko sawa. Haiko sawa. Kuna shida somewhere. Na si ndogo, si ndogo. Mi baba zangu naomba tubadilike. Na aliyekuwa anaongea juu ya afya ninampongeza, ila nilipenda hata angewakilisha mada moja tu. Kuna tatizo aliongelewi sana, ila tunalo, afya ya akili. Wengi hapa vichaa na mnaitwa baba. Wengi tuna matatizo ya akili. Hivi siku nyingine mtoa mada pengine mwakani tunaomba hii mada ijitegemee, afya ya akili. Ziko dalili, unaweza ukamwona mwanaume mwenzako mnaongea mpo sawa, kumbe mwenzako alishapoteana. Na tunaweza tukamlaumu kwamba ni baba ambaye anashindwa kuilea familia, kumbe anaumwa, ni mgonjwa, anahitaji tiba. Hapa. Hapo. Kwa mfano ukiona mwanaume tunajua kwamba mwanaume ni mtu anayechangamana na wenzake na kadhalika. Ukiona mtu anaanza kuwa na nyendo za peke yake, hataki kuchangamana, ni dalili mojawapo. Sisemi tayari kwamba kuna tatizo la akili, lakini dalili mojawapo ni hiyo. Au kuna mtu mnakuwa na maongezi ya kawaida, Unashangaa ghafla mwenzako ameshapanda hewani gia namba ngapi sijui, na sauti inaongezeka juu. Hilo tatizo, hawezi kumaintain sauti yake ile anapokuwa anaongea. Sasa fikiria mtu wa namna hii ndio anaitwa baba, halafu unamtuma kwamba aamini na nguruwe ambaye mama hajui hata ulikomnunua kwamba ni wa kwako we mwenyewe, na akili yeye mbovu. Ndio nilikuwa nawaza Bwana Leonard, inabidi kuwa very sensitive. Ninaamini tukibadili kauli, tusipoweka vizuri, tunaweza tukapokea kesi kesho hapa. Kuna mama kaumia. Kwa sababu tukiri wanaume, kuna sehemu fulani note wanaume, napenda nitumie baba kwa sababu sio siku ya wanaume, ni siku ya baba. Kwa sababu saizi wana wababa wengi tumeondoka kwenye nafasi yetu. Wamama wanapojaribu kuziba lile gap, unaona wanaingilia majukumu yetu, lakini lile gap tumelitengeneza kina baba. Kuna kina baba hawajibiki kabisa, hafu unategemea nini? Hata mtoto anamaliza form 4 hajui hata ada, na unataka uwe baba, na pengine wengine wapo hapa. You see? Sasa hilo ni tatizo sugu vibaya mno. Mimi nilikuwa nafikiri mimi nataka niseme mwanamke kama ni katika kazi au majukumu kwenye familia, mwanamke is a co-worker, ni mfanyakazi mwenzako, inabidi muyapambanie mambo kwa pamoja. Unaweza ukampata mwanamke mwingine ana uwezo wa kufikiri na kupembua mambo vizuri kuliko wewe. Swala wewe sasa uwe na utaalamu wa kutumia ule ujuzi, ubaba wako unabaki, lakini mnatembea kwenye line, anakuongoza vizuri tu. Uwe mpole, ukishaona mzee ngome imezidi imezidi, ila tumia akili kutumia vipawa alivyojalia, muiwezeshe familia yenu. That is very important. Ila hii ya kusema sijui mwanamke sijui nini sijui nini, tuko nje ya track kwa ulimwengu wa sasa, tuko nje ya wakati sana. So poleni sana, we need to change. Na mimi ningependekeza tusisubiri siku ya wababa, inafaa wakati mwingine tukusanyikane, tupeane majukumu ya msingi, tukumbushane, tukumbushane. Na msieneze sana sumu hii, sio ulimwengu wa sasa. Huo utemi utemi mnaoongea sio ulimwengu wa sasa. Na ningeweza samani, lakini hii lugha sitasema, lakini msingi wake ni ushamba fulani hivi. Yeah, ni ushamba fulani hivi. I'm sorry wanaume wenzangu, nasema because I love you, nawapendeni, lakini ukishakuwa na mindset ambayo iko wrong, yani unakuwa na mwelekeo ndani ya akili yako ambao hauko sahihi, ni mbaya sana, kwa sababu yale maelekeo ndio yatakuwa ni kauli zako na kadhalika. You see? Yeah. Sasa basi tuendelee na mada. Hii ilikuwa introduction, ila naona wote mmechoka. Siongei kirefu, nitapiga tu kifupi, lakini mnisamee kwa kuwa tumeongelea mambo ya familia na kadhalika. Mimi ninachokijua, na kwa sababu ni padre kidogo nitakuwa mtaona naathirika na kazi yangu, lakini yoyote anayejiita baba ndani ya familia, baba, hata tulivyokutanika hapa na baba wenzako, baba yoyote lazima ukubali we ni kiongozi. Na kiongozi mzuri ni yule anayeshirikisha na kuweza kusimamia vitu vinavyokuwa haviendi sawa, kuweza kurekebisha bila kumzuru yeyote. Ndio uongozi bora, sio kushurutishana. Uongozi bora, kiongozi bora ni yule ambaye anaongozwa kwa busara na hekima. Una uwezo wa kulitazama jambo linaweza kawa ni gumu sana, ukaweza namna ya kulimonita. Nitawapa mfano. Kulikuwa na baba mmoja alioa, yeye alikuwa na pesa tayari, ameshajenga nyumba na kila kitu, yani maandalizi ya nyumba yamekamilika yote. Mwanamke alikuja kama alivyo.
Alipoingia mle ndani alimwambia kwa mke wake, mke wangu, mimi shughuli zangu ni madini, na madili mengi ya madini tunapiga usiku. Tunakoenda kunywa na nini, tunazungumza, tunamaliza masuala ya msingi, na kwa sababu mengine yana kona kona nyingi. Hivi madili yako usiku, ila haitazidi saa 4 saa 5 nitakuwa nimerudi. Basi waliishi pamoja na ndoa ilikuwa tamu sana, wameendelea. Kuna siku saa 6 imefika, jamaa hajarudi. Saa 7 hajarudi. Akarudi saa 8. Yule mama mle ndani akasema, mimi huyu mwanaume huyu akirudi hapa sifungui mlango, alale nje huko. Na kweli mwanaume aliporudi akamwambia, mke wangu nimerudi, samani leo nimechelewa kidogo, mambo yalikuwa mazito. Mwanamke sauti ikatoka ndani, lala huko huko. Mke wangu madili nahangaika, nilisha kushirikisha, lala huko huko. Sawa. Jamaa akili sasa, nataka nionyeshe akili, sawa? Unasolve tatizo. Ila msiige, sio vizuri. Akamwambia kwa mwanamke wake sasa, basi mke wangu asante, tutaonana mbinguni. Mwanamke ndani akajua jamaa anaenda kujinyonga. Ndio maana kuonana mbinguni, au mnasemaje? Ya, tutaonana mbinguni. Kumbe pale nje palikuwa na kisima cha maji kimechimbwa. Jamaa akasogea kwenye kile kisima, akachukua jiwe kubwa akalitumbukiza, likafanya dumbwi ndani ya maji. Halafu akakimbia akakaa kwenye kona ya mlango pembeni. Mwanamke aliposikia dumbwi, tutaonana mbinguni, akajua jamaa amejiingiza kwenye kisima. Akatoka mbio na kanga moja. Kanga moja naeleweka, nje. Kufika nje, yule mama analia, anazunguka kile kisima akijua mume wake ndio ameingia. Majirani walikusanyika pale. Kumbe alipotoka anafurukuta kwenda nje, jamaa ndio akakata kona, kaingia ndani, kafunga mlango. Unaona? Hasa watu walivyokusanyika wanalia pale na nini, wanataka kuhangaika kuanza kumuopoa kwenye kisima. Jamaa akasema, jamani mimi nipo huku, ila mniulizie mke wangu alikuwa wapi. You see? Sasa alipokuwa ameambiwa namna ile, watu ndio wakaanza kumshangaa na ana kanga moja. Manake inatokea nini? Inabidi kufanyika suluhu. Na suluhu ilipofanyika, jamaa akasema, bana, mke wangu amepitiwa, mimi namsamehe. Na kesi ikaisha. Wakarudi ndani. Hii somo si degree kabisa. Mke ameshapigwa degree ya nguvu. PhD karibu. Cheti hicho amesoma. Sasa akili za namna hii ndio za kiongozi, ndio akili za baba. Usifosi mambo. Lakini nasema hivi mtasema jamaa mwenyewe anaongea mwenyewe hajaoa hajui cha moto huko, lakini kumbe jamani, ukijiita baba ni kiongozi. Kuwa material fulani toka kwa Mungu, huwezi kuwa bora sana. Utakuwa bora lakini itakuwa kati ya wajinga fulani hivi, sio wote. Yeah. Na kiongozi bora ni mwenye msimamo. Hii ndio ukisoma Joshua 24:15. Joshua alitoa msimamo kwa ajili ya familia. Mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana. Haya, nyi wanaume wote mseme, wewe na familia yako mnafanya nini? Kulikuwa na matatizo yanaendelea, ila yeye ni kiongozi, anawaambia watu kuanzia msimamo wa nyumba yangu, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Huyu ndio aliyetutoa wapi? Misri. Haya, kila mmoja na familia yake aseme. Wewe unamtumikia nani? You see? Yeah. Mwanaume baba, sorry, natamka, sipendi kutamka baba. Baba ana wajibu katika familia wa kupenda na kumjali mke wake. Kumpenda. Sasa kupenda huku wengi mnang'ang'anyaga love you, I love you. Hii love you I tell you, kuna mizizi yake chini. Nitawaonyesha michache, mmoja wa msingi. Ndugu zangu, upendo hauwezi kusimama sehemu ambayo haina heshima. Uuzi mwenzako hayatakuwepo na upendo utakuwepo. Ila mkisema mnapendana wakati hamuheshimiani, ni kujikaanga tu. Na wengi tunaangamia hapo. Yaani kwa mfano mke wako unaona kama kajamaa tu, alafu baadaye unamlalia tena, unahitaji tena. Unaona akili ipo hapo kweli? Au kwa mfano unampiga makofi, alafu baadaye unaomba mzigo tena. We lazima akili zako mbovu. Lazima utakuwa unaumwa. Ila utafutafuta muda kidogo ndio uombe mzigo. Sasa umepiga asubuhi, unaomba mzigo jioni. So kupenda kunatangulia heshima, lakini baba wa familia anawajibika kupenda na kujali familia yake. Baba wa familia pia ana wajibu wa kutunza familia. Baba anawajibika kuhakikisha familia inapata mahitaji yote muhimu. Huwa nawaangalia hapa kama baba, kuna eneo tunafeli sana. Juu ya kliniki kwa mfano, tunahimizwa sana kina baba kina mama tuongozane kliniki. Mnaona aibu kwa sababu gani? Mtoto anaanza kulelewa tumboni, azaliwe na afya njema, analelewa tangu tumboni. Kliniki mmefeli wachache sana. Ambaye huwa namuona hapa nimsifie Mahenge, sijui Mahenge namuonaga mara chache wanavyoongozana na mke wake huwa anapenda. Sasa sijui na wao wanapigana pigana huko sijui, lakini kwa nje huwa naona mara nyingi wanapopata tatizo la afya utaona wako Bennett sana. Mi kwangu nafurahia yale maisha, nafurahia sana. So na jambo jingine ambalo nafikiri ni rahisi, achana la kliniki, pengine ni gumu, lakini angalau kuhakikisha mahitaji ya familia yanapatikana pamoja na watoto wakiwa shule. Mara nyingi tunawatuma wamama kwenye vitu vya msingi. Kuna vitu vya kujadili. Jamani wazazi, tufike shuleni, wanajaa kina mama. Mama anabeba na maamuzi ambayo yameazimiwa kwenye kikao, yanaenda kupingwa na baba nyumbani. Hakuwepo kwenye kikao. Umesema sukari yote ya nini? Hakuwepo. Wenzake wamejadili, wamalizana. So wakati mwingine kukwepa kwepa hivi vitu vidogo ndio tunakoweza kufeli kuzisimamia familia zetu kama baba wa nyumba. Baba wa nyumba anatakiwa kuwa mfano wa maisha ya uadilifu kwa watoto. Yaani kwa mfano, kila wakati kwenye simu unaongea uongo, yani kwa mfano watoto wako hapa, umepigiwa simu ya maana, pengine jamaa anakudai, upo nyumbani, unasema halo, halo, nilikimbia Njombe mara moja, kuna issue naifuatilia hapa. Sasa watoto wanakuangalia, baba wa namna hii sio mfano mwema. Kama una tabia za namna hii ni afadhali uende pembeni, na mtoto ataiga tabia zako, atakuwa anakupiga kamba vile vile. Ya uadilifu, yani uwe mwaminifu, na kama umeshindwa sana, basi uwe mfano kwa watoto, usiwakwaze, kwa sababu utakapokuwa mzee mtoto hata kuletea tabia mpya ni zile ulizompa. Kuna umri mtoto anajifunza sana kama amefuatilia, kwa kuangalia yanayofanyika, kwa kusikiliza na kuona. Sasa wewe ndio unapiga kamba vibaya mno, yani inakuwa sio mbaya. Hata hakimu anajitahidi kutunza familia yake, namuonaga. Pia baba ana wajibu wa kulinda na kujenga familia. Baba anapaswa kuilinda familia dhidi ya hatari za kimwili, kiroho, kimaadili, huku akijenga mazingira ya amani na upendo nyumbani. Nyumbani pakichafuka, hata kama una business, utaona kuna mkwamo fulani hivi. Ila kukiwa na amani, unakaribisha baraka pia.
Hata majini majini mnaosema na mapepo haya, wakati mwingine mnatengeneza mazingira. Kuna wenzetu wa imani nyingine wanaamini mapepo yako chooni. Manake wewe ukiona mtu avurugu vurugu, ile nyumba yako wewe unaita sebule, kumbe ni choo mbele ya majini na mapepo. Kwa sababu matakataka zile kauli zenu zile zinakuwa kama mavi hivi, septic tank. Unasema mwenzangu naenda nyumbani mara moja, kumbe chooni. Nimeongea mno, lakini nashukuru mmetulia kama mnanyolewa hivi. Kumbe kiongozi baba ni kiongozi wa kiroho. Nafanya summary. Baba ni kiongozi wa kiroho, mlinzi wa familia, mtoaji wa mahitaji, mwalimu wa watoto, mume mwenye upendo, mfano wa tabia njema. You see? Yeah, thank you. I love you. Good day. Asante.
Hapo umeenjoy na umeona maneno aliyoyaongea. Nina imani yamekusaidia. Binafsi yalinisaidia sana, nikawa nimejifunza kumbe bwana napaswa kuwa hivi na sio hivi. Ndugu zetu wana mambo mazuri, wanajua mengi. Kwa hiyo kila siku tunapaswa tu update kile tulicho nacho, inakuwa ni vizuri zaidi. Unakuwa hupitwi na mambo mengi. Unajua kidogo, haujui kidogo, inakuwa imebalance. Hiyo inakuwa imekaa vizuri sana. Asante sana, ulikuwa pamoja nami. Naitwa The Icon Queen. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili video zingine na elimu nyingi zinazoendelea kutolewa na wadau mbalimbali zisikupite kiurahisi. Asante sana. Bye bye.